Shilingi bilioni 1 tunajenga shule, tunajenga vituo vya afya viwili katika halmashauri kata ya Manga na kata ya Bumera. Tunakushukuru sana kwa kazi hiyo. Miradi ya maji inaendelea, Mheshimiwa Rais amefika na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Tarime wanakushukuru sana, hasa vijana. Kwa mara ya kwanza fedha ambazo umeleta za Uviko 19 zimeingia kwenye mkoa, kwenye wilaya ya Tarime, halmashauri ya Tarime DC kwa pamoja, na vijana wamepata fedha, wamelipwa, wamepata fedha ya maendeleo. Wanakushukuru sana, wanakuombea na wanaendelea kukuunga mkono. Maombi. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto katika jimbo la Tarime DC, na naomba kwa heshima kubwa sana nikuambie kwa ufupi. La kwanza nitaomba kupitia Mheshimiwa Mawaziri watusaidie mpaka wa Sirari. Kuna kata 10 pale pamoja na wilaya ya Rorya, namna kupata bidhaa kwa bei rahisi kutoka Kenya ili wananchi waweze kutumia. Kuna ugomvi mkubwa sana kati ya watumishi wa serikali, TRA, wahamiaji na wapiga kura wetu. Nitaomba tusaidie hilo, utakuwa umepunguza malalamiko ya wananchi wa Tarime vijijini. Ombi la pili, Mheshimiwa Rais, eneo la Nyamongo kuna fidia tangu mwaka 2012 Nyamichere, Mruambe, Kumalera, watu hawajalipwa fidia zao, wanalalamika sana. Mheshimiwa Rais, nitaomba kwa heshima kubwa na taadhima, ikikupendeza uelekeze usaidizi wako waondoe changamoto ile. Pale kuna shida ya maji, wanatumia maji ya mto Tigiti ambayo sio salama sana. Ombi la tatu, Mheshimiwa Rais, tunayo shida ya mbuga ya hifadhi ya Serengeti. Mheshimiwa Waziri Ndumbaro anafahamu, nimemuomba tangu mwaka 2020, 2021, 22, 23, nenda eneo lile, nina kata 5 Mheshimiwa Rais. Kuna ugomvi mkubwa, nikienda pale watu wanakuzomea kwamba huwasemei. Nitaomba hili pia unisaidie. Ombi la mwisho Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie kama mtu wa mkoa wa Mara, kwa mara ya kwanza mkuu wa mkoa wa Mara ametoa hotuba ambayo watu wa Mara popote walipo wamefurahi sana. Mpigie makofi mkuu wa mkoa wa Mara Ali Hapi. Mheshimiwa Rais, watu wa Mara wanataka viongozi ambao wanawasikiliza, wanawapa fursa na kwenda kutatua changamoto zao. Amesema jambo muhimu. Mheshimiwa Ummy Mwalimu yuko meza kuu, analifahamu hili. Bashungwa, Mheshimiwa Waziri, nimemwambia, Jafo analijua. Tarime DC Mama Samia, tunapata fedha ya CSR kutoka mgodi wa North Mara. Fedha tangu 2019 halmashauri ya hospitali ya wilaya Nyamwaga odi mbili zimetumia zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 170, haijakamilika mpaka leo. Nimeandika barua ya kuomba ukaguzi maalum. Kwa bahati nzuri waziri ameingia mpya, nikamweleza. Leo mkuu wa mkoa ametusaidia. Tunaomba ukaguzi maalum halmashauri ya Tarime DC. Ziko fedha nyingi zimeharibiwa, nondo ambazo hazina kiwango, mifuko ya simenti imeharibika. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi aliyekuwepo yuko kule Masasi DC. Mimi nimeumia kwa kweli, kama mtu, kama kiongozi. Fedha za Tarime zimeharibika nyingi. Nimeandika barua, CAG na barua yangu pale, nilimwandikia afanye ukaguzi maalum ili fedha zile zirejeshwe. Kuna jengo pale Manga Sekondari, shule ya watoto wa kike, tuliomba fedha milioni 100 kutoka TAMISEMI wakazileta. Mkurugenzi amesimamia na injinia Mama Samia, jengo limedondoka na fedha zimepotea, na mhandisi yupo na mkurugenzi yupo, kila kitu kipo chini ya kiwango. Mheshimiwa Rais, itoshe kusema mimi kwa niaba ya watu wa Tarime tunakuunga mkono sana, uchape kazi. Tena nikuombe hizo za sekondari za majengo uolete zingine, kuombe kwa mkopo nafuu, tujenge madarasa ya shule ya msingi, vijana wa kwetu wasome. Mheshimiwa Rais, asante kwa nafasi.
Asante, asante sana, nashukuru. Kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Michael Kembaki, huyo sasa anakuja kutoka Tarime mjini. Mheshimiwa Dr. Jeremia Amsabi kutoka Serengeti ajiandae.
Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Afya na wote mliofika hapa. Awali ya yote ningependa kuchukua nafasi hii kumpongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu kwa kujali watu wa Tarime mjini. Katika kipindi kifupi tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya miradi mbalimbali, na hivi karibuni tumepokea Zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, madarasa ambayo yamekamilika kwa kiwango bora sana na wanafunzi tayari wako darasani. Naomba kwa niaba ya watu wa Tarime nikushukuru sana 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 mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu ya muda, Mama Samia, ningependa niseme maneno machache ambayo ni changamoto katika mji wetu wa Tarime. Changamoto ya kwanza, mama yetu, ulitupa fedha kwa ajili ya kulima barabara, na sisi wakilishi wako tulipofika katika jimbo letu nilienda kuwaambia kwamba mama yetu ametupa pesa kwa ajili ya kulima barabara, na mpaka sasa hivi mama yetu hizi barabara hazijaanza kulimwa mpaka dakika hii ninapoongea. Naomba sana mama yetu uweke msukumo ili hizi barabara ziweze kulimwa, ili wananchi waweze kupata urahisi wa kusafirisha mizigo yao na uwezo wa kupita wakati wote, iwe wakati wa mvua na wakati wa jua. Nikushukuru sana mama yetu kwa sababu tayari soko ambalo lilikuwa ni kilio kikubwa katika mji wetu wa Tarime, soko limeanza kujengwa ambapo ilikuwa ni kero kubwa katika mji wetu. Lakini nikushukuru sana kwa niaba ya watu wa Tarime, soko tayari mkandarasi yuko saiti na kazi inafanyika na watu wa Tarime mjini wanakuunga mkono mama yetu, na kushukuru sana kwa niaba ya watu wa Tarime. Lakini vile vile mama yetu, leo tulikuwa tunazindua mradi wa maji unaotoka Musoma vijijini kwenda Butiama na Kiabakari. Mji wetu wa Tarime tunatumia maji machafu sana, maji ambayo yamejaa tope. Namshukuru waziri wetu alituletea pale fedha kwa ajili ya kutengeneza kijujio, lakini bado chanzo hakitoshelezi. Mama yetu, tunaomba ikikupendeza mradi ule wa mradi kutoka Ziwa Victoria utuletee mradi ule ili watu wa Tarime waweze kupata maji ya kujitosheleza. Mwisho, kuna mgogoro pale kati ya jeshi na Bugosi na wananchi wale wa Kinyambi. Tayari tathmini imeshafanyika. Ni kuombe mama yetu uweke msukumo ili wale wananchi waweze kulipwa, waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nakushukuru sana mama yetu.
Asante. Naomba sasa kumkaribisha Dr. Jeremia Amsabi Serengeti. Mheshimiwa Jafari Chege Rorya jiandae.
Mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana katika mkoa wetu wa Mara. Kwa nafasi hii niseme machache kuhusiana na wilaya yetu ya Serengeti. La kwanza, tunakushukuru sana, umetusaidia kwa kiasi kikubwa, tumepata sasa madarasa 119 na sasa napozungumza wazazi katika wilaya yetu ya Serengeti wamenufaika sana kwa kuweza kupeleka fedha ambazo walikuwa wakizitoa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa kwa kazi nyingine. Tunakushukuru sana pia katika idara ya afya tumepata fedha katika hospitali yetu ya wilaya, lakini pia katika miradi ya maji pamoja na barabara za vijijini. Tunakushukuru sana Rais wetu mpendwa. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Serengeti wanakupenda na wanakuunga mkono. Pamoja na mambo haya mazuri ambayo umetusaidia kwa muda mfupi toka umekuwa rais, yapo mambo ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakiwa ni mahitaji makubwa ya wananchi wa Serengeti. Mheshimiwa Rais, leo ulikuwa ukizindua mradi wa maji wa kutoka Mugango mpaka Kiabakari. Wilaya ya Serengeti ambayo ni eneo strategic sana katika mkoa wa Mara katika uchumi wa utalii, kule kunahitajika kujengwa mahoteli mengi. Maji ya Serengeti bado hayatoshelezi, vijiji vingi bado vina shida. Kwa hiyo tungekuomba mradi ule basi tu extend ufike katika wilaya ya Serengeti ili tupate maji ya kutosha kwa ajili ya shughuli za kilimo pamoja na matumizi ya watu na uwekezaji katika mahoteli. Mheshimiwa Rais, eneo la Serengeti ni eneo ambalo wananchi wamekaa pembeni sana kwa sababu ya umbali ambao ulipo, barabara kwa muda mrefu hazijawahi kuunganishwa pale. Upo mradi wa barabara ya lami kutokea Makutano, ni miaka mingi hakujawahi kuunganishwa. Najua unazo jitihada nyingi, pesa unatenga, lakini wakandarasi wanakuangusha. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana Jambo hili utusaidie katika wilaya ya Serengeti. Sasa barabara ile iweze kufika mpaka mji wa Mugumu, iende unganikane na Tarime pamoja na kufika katika geti linalounganisha wilaya Serengeti kwa pamoja na sehemu ile ya Arusha. Kwa hiyo tunakuomba sana katika barabara. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa ajili ya uchumi wa Serengeti, tunakuomba sana uwanja wa ndege wa Serengeti. Tunajua jitihada zipo za kujenga uwanja wa ndege wa Musoma, lakini uwanja ule wa Serengeti ni very strategic kwa ajili ya uchumi wa utalii. Wilaya ya Serengeti, kama uwanja huu utajengwa, wananchi wengi wanaweza wakafanya shughuli nyingi za kiuchumi kwa sababu ya flow kubwa ya watalii katika sehemu ile. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tukumbuke kuwa wananchi wengi wa Serengeti wanaishi kando kando ya hifadhi ya Serengeti. Maeneo yale kama watapata uwanja wa ndege ambao unaweza ukastimulate zile shughuli za uchumi, wananchi wengi na vijana watapata shughuli nyingi za kufanya na kufanya eneo lile sasa kustawi na kuona manufaa makubwa ya uwepo wa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lakini Mheshimiwa Rais, niendelee kukuomba pia basi baada ya hayo Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Karibu mkoa wa Mara, na tunakuomba wananchi wa Serengeti endelea kutukumbuka zaidi na zaidi. Asante sana.
Asante waheshimiwa wabunge, tuzingatie muda, bado tuko wengi. Mheshimiwa Jafari Chege Rorya, Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho, mbunge wa kuteuliwa, hujiandae.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, nichukue nafasi kama wenzangu walivyotangulia kusema, kwanza kukaribisha kwenye mkoa wetu wa Mara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda mimi nitazungumza mambo mawili. La kwanza ni kutoa shukrani kubwa kwa mambo makubwa na maajabu ambayo umetufanyia sisi wananchi wa wilaya ya Rorya. Umetupa bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, fedha ya Uviko. Hivi ninavyozungumza madarasa zaidi ya 113 yamekwisha jengwa, zaidi ya 99% sasa. Mheshimiwa Rais, madarasa haya yanatumika. Lakini umenipa fedha ya changamoto kubwa iliyokuwa inasumbua wana Rorya ya daraja la Mtomori. Zaidi ya miaka 20 daraja hili Mheshimiwa Rais tumekuwa tukiliomba kwa sababu ni muunganisho wa tarafa tatu. Leo hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, kwa bajeti yako kwa mwaka mmoja utendaji wako wa kazi umetupa zaidi ya bilioni 1.3 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Leo population ya Rorya zaidi ya watu 400,000, robo tatu ya wananchi watakwenda kunufaika na daraja hili. Tatu, Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi kukushukuru sana kwa namna ambavyo umetusaidia kwenye sekta ya afya. Hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wako mmoja tu umenipa vituo viwili vya afya katika jimbo langu. Leo tunatengeneza historia kutoka vituo vya afya vitatu vilivyokuwepo toka uhuru. Umenipa vituo vingine viwili, manake na vituo vitano. Umenipa milioni 800 kwa mwaka wako huu sasa hivi ninapozungumza Mheshimiwa Rais, kumalizia hospitali yetu ya wilaya. Umenipa milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati 7 ndani ya mwaka wako mmoja. Mimi nichukue nafasi kusema Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa ukubwa na unyenyekevu na namna ulivyotusaidia wananchi wa Rorya. Pamoja na haya mazuri, Mheshimiwa Rais, nilikuwa na maombi matatu. Moja, barabara ya lami ambayo jana Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa alizungumza, inayotoka Utegi kwenda Shirati mpaka Kirongwe. Barabara ile Mheshimiwa Rais imejengwa kwa zaidi ya miaka 20. Ina urefu wa kilomita 56 peke yake. Nikuombe Mheshimiwa Rais, tukienda kwa mtindo wanaojenga mita 400, maana yake tuna zaidi ya miaka 30 ili kukamilisha barabara hii. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa kupata mradi mkubwa wa maji. Leo Rorya kwenye mkoa huu wa Mara katika wilaya zote ndio wilaya inayozungukwa na asilimia kubwa ya maji. Zaidi ya 77% wilaya yangu mimi Mheshimiwa Rais imezungukwa na maji. 23% peke yake ndio nchi kavu, lakini sina mradi mkubwa wa maji wa kujivunia. Wakina mama Mheshimiwa Rais watazame wanahangaika sana. Tungetamani sisi yale maji yanayotuzunguka yaweze kuwasaidia wananchi wote kwa ujumla wake. La tatu na la mwisho Mheshimiwa Rais, nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu mimi ndo mbunge, ndo mbunge kijana kwenye mkoa huu, utambue na unisaidie kupata angalau chuo cha VETA ndani ya wilaya yangu. Hii itawasaidia vijana wengi, na kwa sababu population ya Rorya zaidi ya watu 400,000, asilimia 45 mpaka 55 ni vijana, ndio nguvu kazi. Wengi wao wakimaliza form 4 Mheshimiwa Rais hawana uwezo wa kuendelea. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa nipate chuo cha VETA ili kiweze kusaidia. Lakini la mwisho sio kwa muhimu kwa haya niliyozungumza,
Mheshimiwa mbunge, malizia, muda umekwisha.
kupata chuo kimoja angalau chuo kikuu ndani ya mkoa wetu wa Mara ili kiweze kusaidia wingi wa hawa vijana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho, Mheshimiwa Gati Chomete, Mheshimiwa Agnes Marwa. Dr. Leonard, karibu.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuweza Kutoa shukrani zangu hapa. Mimi kule bungeni wananiita ni mjumbe wa Ikulu. Kwa hiyo yale ya kule kwetu Butiama atayatoa mwenzangu mbunge mwenyeji. Mheshimiwa Rais, mimi hapa nimekuja kutoa shukrani tu. Kwanza kwa kuniteua kuwa mbunge, kwa sababu fursa hii nimepata kwa sababu ya uteuzi wako kuwa mbunge wa kwako katika wale 10 uliopata. Nakushukuru sana kwa hilo. Lakini pili, nakushukuru sana kwa kazi unayofanya kitaifa ambayo unatusaidia sana katika kutafutia fedha za maendeleo ya nchi. Huku kwetu mtaani, tukipita mtaani kwenye miradi yetu midogo midogo tunakopa mikopo kwa riba kubwa sana, lakini wewe tunakushukuru sana kwa umahiri wako, umeweza kutuletea mikopo ya masharti mazuri sana, mikopo mzuri kuliko wote ambao hauna riba. Kwa hiyo tunakushukuru sana na kazi hiyo uendelee kututafutia fedha ya maendeleo ya nchi hii, ili na sisi ambao tuko katika jimbo lako, jimbo la Ikulu, tuweze kukusemea. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Asante Dr. Chamuriho, tunakushukuru. Mheshimiwa Gati Chomete, Mheshimiwa Agnes Marwa, Mheshimiwa Juliana Masaburi, jiandae.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa viongozi wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa nimesimama mara ya kwanza hapa mbele yako, napenda nikushukuru sana kwa kazi unazozifanya kwenye serikali yako, serikali unayoiongoza chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, wananchi wa mkoa wa Mara na wanawake wa mkoa wa Mara wanakupenda sana, wameguswa sana, wanafurahishwa sana na kazi unazozifanya chini yako, pamoja na kwamba kazi unazozifanya chini ya uongozi wako ukisaidiana na viongozi mawaziri wa serikali yetu, sisi tunakupongeza na tunasema sana kwamba mambo unayoyafanya Mwenyezi Mungu akubariki na akutetee katika kazi zako. Kipekee kabisa ni kushukuru kwa mradi wa maji ulioufungua leo, lakini pia nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi unazoendelea kuzifanya katika mkoa wetu wa Mara. Tulikuwa na kero kubwa ya maji. Wanawake wa mkoa wa Mara na wananchi wa mkoa wa Mara walikuwa na kero kubwa ya maji. Hivi sasa miradi mikubwa ya maji inatekelezeka, hasa katika wilaya ya Musoma mjini imetekelezeka kwa kiwango kikubwa, Rorya, Serengeti, lakini na mikoa mingi, nani wilaya zingine. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kuja kutuona jengo letu, jengo la hospitali ya Mwalimu Nyerere. Hivi sasa Mheshimiwa Rais, ninachoweza kuomba kwako kwa unyenyekevu mkubwa sana, tunaomba madaktari, tunaomba madawa ili kusudi kukidhi mahitaji ya wagonjwa, lakini tunaomba pia mtuletee vifaa vya kupima, mfano kama MRI, CT scan, ili kusudi wananchi na wanawake wa mkoa wa Mara waweze kufaidika na hospitali yao. Asante sana Mheshimiwa Rais,